Hivi kwa mfano ukipewa dakika 5 tu za kumshauri Rais William Ruto wa nchini Kenya, utamshauri kitu gani? Wakati ukiendelea kufikiria nini cha kumshauri na cha kumwambia Rais William Ruto kutokea nchini Kenya, acha nikukumbushe tu. Hivi unakumbuka maneno ya Rais wa Kenya William Ruto siku ya Jumatano?
I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them we are going to engage them. We are going to have a conversation so that together we can build a greater nation.
Nadhani unaikumbuka, eh? Ngoja nikutafsirie nini ambacho aliweza kukiongea. Anasema kwamba anajivunia sana na vijana wetu wamejitokeza pasina kuzingatia misingi ya kikabila, lakini pia akasema wamejitokeza lakini kwa amani, ila nataka kuambia tutawashirikisha, tutafanya mazungumzo ili mradi tushirikiane kwa pamoja, tutajenga taifa kubwa zaidi. Huyo ni William Ruto. Ripota wa habari za mikoani, nikaona sasa ngoja nikuletee hii taarifa ambayo kwa sasa muda mfupi imezua taharuki baada ya William Ruto amewaita waandamanaji wahalifu hatari. Rais wa Kenya William Ruto amesema maandamano na vurugu ambazo zimetokea leo na kusababisha uharibifu mkubwa zimesababishwa na kikundi cha wahalifu wachache, na kutokana na hilo ameagiza vyombo vyote vya usalama kuhakikisha vinatoka na kuimarisha usalama katika maeneo yote nchini humo. William Ruto ameongezea kuwa raia wa Kenya waingie na kulala, kwani ulinzi na usalama wa mali zao utakuwa juu yake. William Ruto amesema hayo alipohutubia taifa majira ya saa 3 usiku. Lakini kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga ametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mauaji na kuwaumiza waandamanaji wanaopinga mswada wa sheria ya fedha mwaka 2024, huku akitaka serikali ya Kenya iondoe mswada huo na ikubali kuanza mazungumzo mara moja ya kutatua njia ya kutuliza ghasia. Kwa mujibu wa kituo cha television cha KTN, Raila Odinga pia ameziomba jumuiya ya kimataifa kuingilia kati yanayoendelea Kenya ili kurejesha amani na kuokoa maisha ya watu. Aya, ngoja nikuache na hii moja kati ya video ambayo kwa sasa inaleta gumzo. Mmoja wa waandamanaji jijini Nairobi, Kenya, akipaza sauti kwa kuwataka polisi kurudi nyuma, huku akiwaambia kwamba polisi kuwa hana haja nao bali ana haja na rais wa nchi hiyo William Ruto. Mimi ni Awadh Omar Kaniki, hii ni Story Package.
Leave me alone. I'm not telling you, I'm not talking to you. Go back. Rudi nyuma. Na mimi siko, sitaki, sina haja na wewe. Niko na haja na Ruto. Niko na haja na finance bill. Niko na haja na ile mwananchi ambaye anateseka. Wewe unapata mshahara. Wewe unapata mshahara. Mimi sina mshahara. I am fighting for my right. Just go back. Go back.